Karibu, naitwa Johannes John na karibu kwenye darasa la leo. Leo tunaenda kuangalia namna 10 za kuongeza furaha kwenye mahusiano yako ili sasa uenjoy maisha. Kumbuka maisha ili uweze kuyafurahia, fanya mambo mazuri ambayo yatakufanya usijute kwa jambo lolote. Usiwe ni mtu wa kutunza vitu fulani fulani ambavyo vinakuondoa kwenye mudi. Kumbuka, ukikasirika, ukakata tamaa au ukakosa kufanya jambo la maana eti kisa kuna jambo fulani ambalo halijaeleweka limetokea kwenye maisha yako, nani sasa unakuta unamlaumu? Ni nani sasa unakuta umembebesha mzigo? Kwa hiyo wa kubeba yale matatizo na kutengeneza magonjwa ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo nini ufanye? Bora uwe ni mtu ambaye unasahau jambo ambalo linakuumiza. Usihusike kwenye jambo linalokuumiza. Usikubali kuhusika wala kuvuta zile picha ambazo zinakuumiza kwenye maisha yako. Basi twende moja kwa moja kwenye video ya leo. Ni mambo gani hasa 10 yafanye ili uwe ni mtu mwenye furaha na uvutie baraka, uvutiwe kupendwa, uvutiwe kupata jambo lolote unalohitaji kwenye maisha yako. Uwe na mvuto wa hali ya juu na namba 1 duniani. Kwanza ni kuepuka kabisa hisia mbaya kwenye maisha yako dhidi ya mwenzi wako. Inawezekana mwenzi wako sawa, sio malaika kwamba ukuta hakosei mambo fulani fulani. Inawezekana amekukosea, amekukera. Sasa badala ya kushikilia kinyongo na kuwa na hisia mbaya juu yake, kumwazia mabaya, kumnenea mabaya, bora hayo yaondoe na msamehe ili muendelee na maisha. Lakini jambo la pili ambalo lazima ulizingatie kwa sababu litatengeneza furaha sio tu kwako bali hata kwa mwenzi wako, ni tambua kuwa lazima ukubali mapungufu yako. Hakuna mwanadamu aliyekamilika hapa duniani. Hakuna mwanadamu ambaye ni sahihi 100%. Hakuna mwanadamu ambaye yuko perfect all the time. Everyone has his or her weakness. Kwa hiyo udhaifu ule usiwe ni chanzo cha kushindwa kufanya jambo, bali jikubali jinsi ulivyo, tambua yale mapungufu yako, yakubali na anza kutafuta namna ya kujiboresha zaidi na kuyatatua yale mapungufu. Lakini jambo la tatu ambalo unatakiwa ulifanye, lizingatie ili uwe ni mtu mwenye furaha hapa duniani, ni mkabili mwenzi wako kwa upole na uwazi kabisa. Unapopitia changamoto ya sintofahamu ya kutoelewana na mpenzi wako, basi kisiwe ni chanzo cha kumtukana, kisiwe ni chanzo cha kumnenea maneno makali, kisiwe ni chanzo cha kumdhalilisha, kisiwe ni chanzo cha kutengeneza majuto fulani kwamba bora usingemchagua. Hii itatengeneza roho ya visasi kwenye mahusiano. Kwa hiyo basi, ongea naye kwa upole, msikilize kwa upole, na hii itakupa thamani. Kumbuka, watu wanyenyekevu hapa duniani ndio wanaopata kibali na kuinuliwa. Lakini usipokuwa mnyenyekevu, ina maana unatengeneza anguko kwenye mahusiano yako. Lakini jambo la tatu, I mean jambo la nne la kuzingatia ni kwamba usiogope kujishusha ili kufikia makubaliano. Yawezekana kweli mwenzi wako ukakosea, ni kweli umekosea, wewe ni mwanaume au ni mwanamke, lakini una ile kasumba ya kutokubali kushindwa. Sasa lazima anza kukubali kwamba mimi nitajishusha kwa ili mradi tufikie makubaliano. Hata kama mwenzi wako umemkosea, basi ili uweze kukubaliana, muda mwingine lazima ukubali kutokukubaliana. Kubali kushuka ili uweze kufikia mwafaka na familia yenu izidi kuwa na furaha. Lakini kitu cha tano ambacho nakushauri kizingatie kwa sababu kitasaidia familia yako, kitasaidia mahusiano yako, ni siku zote fanya tafakari ya kina kabla ya kutenda jambo lolote. Kumbuka hapa duniani kuna mambo mengi huwa yanatukumba kwenye maisha kwa sababu ya hisia fulani mbaya. Basi unakuta umechukua maamuzi mabaya, aidha ya kufanya timbwili timbwili au ya kufanya ugomvi au ya kufanya kuleta matusi chokochoko na maneno, lakini kumbe kwa sababu umetanguliza hisia zaidi ya ile akili ya kutafakari kwa kina jambo hilo. Basi kuwa ni usiwe mwepesi wa hasira, usiwe mwepesi wa kurupuka kufanya maamuzi, bali tuliza akili unapopitia changamoto ili utafakari lile jambo, ili ukija kutoa majibu yawe ni majibu yanayoridhisha na ambayo yataleta matokeo makubwa kwenye maisha yako. Lakini jambo la sita ambalo nakushauri lifanyie kazi ni kujifunza kutambua na kuheshimu mipaka. Kwenye familia unapoanzisha mahusiano, sio kila kitu unaweza Ukivuka na kumwendesha mpenzi wako. Hapana, kuna vitu lazima uepuke mipaka. Kama simu, lazima usitake kujua kwamba au message hii imetoka kwa nani. Ukiwa ni mwepesi wa kutaka kuvuka ile mipaka, kutoheshimiana, kutaka kumzoea zaidi yule mpenzi wako bila kumheshimu, basi hii itatengeneza udhaifu kwako na utakosa raha kabisa na mahusiano. Lakini jambo la saba ni kwamba lazima siku zote ufurahie uwepo wa mpenzi wako, na anapokuwepo furahi, mfurahie, usijitangulize wewe kwamba wewe ndo bora na ni wa thamani zaidi yake. Unapozingatia hili na kumtanguliza mwenzi wako, ukampa thamani, ukamuonesha uhitaji kwake, basi atavutiwa na wewe na atakufanyia chochote utakachokihitaji na furaha itaandama maisha yako. Lakini jambo la nane la kuzingatia, angalia ishu ya kuepuka kuwa ni mtu wa kinyongo, lawama, majuto, hasira, maneno, wepesi wa kukata tamaa. Unapoleta zile chokochoko, maneno, wasiwasi, woga kwenye maisha, ina maana unachimba kaburi la kuja kuzika maono yako, kuzika mahusiano yako, kuzika hatima ya watoto wako. Basi zingatia kutokuwa ni mtu wa kutunza haya mambo ambayo yanakutengenezea hisia mbaya na kukupotezea furaha kwenye maisha. Lakini kitu cha tisa ambacho lazima kizingatie na kifanyie kazi, kuwa ni mtu mwenye shukurani. Inawezekana mpenzi wako amekufanyia jambo dogo tu, basi shukuru. Kumbuka ni kupitia kushukuru ndipo unatengeneza milango ya kupata vitu vikubwa zaidi. Wanandoa wengi au watu ambao wapo kwenye mahusiano wamejikuta mahusiano yao yakiwa njia panda kwa sababu tu ni watu ambao hawana shukurani. Amekufanyia hichi hujamshukuru, amekufanyia hichi hata kama ni kidogo hujamshukuru. Unapokuwa ni hivyo, ina maana hautoweza kupewa kitu, na kile ulichokuwa nacho atatafuta namna ya kunyang'anya ili ampe mtu mwingine. Na inapotokea hii, basi jua hautopata furaha kwenye mahusiano. Lakini jambo la 10 na la mwisho ambalo nakushauri lizingatie na lifanyie kazi, fanya kitu ambacho roho yako inapenda hapa duniani. Kumbuka, unapolazimisha kuishi maisha ya watu, unapolazimisha kuishi kama fulani, unapolazimisha kukopi na kupesti lifestyle ya watu wengine ili uilete kwenye mahusiano yako, utachelewa sana kufanikiwa. Utachelewa sana ukiwaangalia watu huku ukiacha kuboresha maisha yako. Unapoangalia na kupata taarifa tu nyingi, unataka ufuatilie maisha ya watu wengine, ukashindwa kufanya jambo linalokukupa heshima wewe, linalojenga brand yako, linalotengeneza thamani yako hapa duniani. Utaishi kama mtu wa kawaida, utakosa furaha na mwisho wa mwisho ujute kwamba kwa nini umekuja hapa duniani. Ningeomba haya yote yasitokee kwenye maisha yako. Anza kujipenda, anza kujikubali, tengeneza thamani ya maisha yako, boresha jinsi unavyojiona, badilisha jinsi unavyojiona, na mpende mpenzi wako, mthamini, mwamini. Usiwe ni mtu wa wivu, kinyongo, maneno, chokochoko, na hii itadumisha mahusiano yako, ndoa yako, na nyota yenu itang'aa. Mtakuwa wakuu, furaha itawandama kila mahali na mtafurahi hadi mhisi, oh my God, what is this? Thank you for watching. This is Johannes John. I love you guys.